Shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu moyo msafi na fadhila zake. Dada zangu katika iman, yatupasa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kuna kheri na hakuna badala yake. Moja ya kazi kubwa, dada zangu katika iman, na muhimu zaidi ni kuuchunga moyo kwa kuurekebisha, kwa kuusafisha na kwa kuelimisha juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kunyenyekea kwake yeye Allah aliye juu. Dada zangu katika iman, moyo ni mfalme wa viungo vyote, na usahihi wake, dada zangu katika iman, unatokana na utimamu wake, na ufisadi wake unatokana na ufisadi wake. Imekuja katika hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ala wa inna fil jasadi mudghatan wa idha salahat salaha aljasad kulluhu wa idha fasadat fasadat yani jasada kulluhu ala wa hiya alqalbu. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, jihadharini kwani ndani ya mwili kuna tonge la nyama ambalo likiwa ni sawa mwili mzima huwa sawa, na likiwa limeharibika basi mwili wote huharibika, nayo ni moyo. Haya yamepokea na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala haangalii sura zetu wala mali yetu, bali anatazama nyoyo zetu na vitendo vyetu. Utukufu zaidi wa nyoyo, dada zangu katika iman, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni moyo uliomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mahala pa ucha Mungu, dada zangu katika iman, ni moyoni. Kwa hivyo moyo ukijaa humo ucha Mungu, viungo vyote, dada zangu katika iman, vitakuwa sawa na vilivyo sawa. Dada zangu katika iman, moja ya mambo makubwa ambayo mtu anapaswa kujishughulisha nayo kuhusiana na moyo ni kuchunga usalama wake kutokana na kila jambo linalomchukia au linalomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala na kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani dada zangu katika iman, hilo ndilo litakalomfaa sana mja siku atakapokutana na Mola wake na kusimama mbele yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Ash-Shu'ara aya ya 88 hadi ya 89, yawma la yanfa'u al-malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo kwamba mali hayatofaa kitu wala watoto isipokuwa yule atakayemjia Allah subhanahu wa ta'ala au Mola wake na moyo safi. Dada zangu katika imani, moyo ulio sawa na safi ni ule ulioepukana na ushirikina na mashaka, ni ule usio na kila kitu kinachomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni ule usio na uzushi na dhambi. Kujitenga na mambo haya, dada zangu katika imani, kuna lazimu yani kujulikana kwa kinyume chake na kujulikana kwa sifa ya uaminifu, kujulikana kwa sifa ya uaminifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujulikana kwa yaqeen, kujitolea katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kumtukuza na kuitukuza sheria yake. Ikiwa moyo una sifa ya mambo haya na kuwa huru na kinyume chake, basi ni moyo ulio sawa ambao utakaookoka siku ya Kiyama na kufikia daraja za juu siku mja atakapokutana na Mola wake mtukufu. Dada zangu katika imani, moyo ulio sawa una dalili zinazoashiria, dada zangu katika imani, usafi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, yani katika dua zake, as'aluka qalban saliman, as'aluka ya Allah qalban saliman, yani namuomba Mola.
Yani Mola wangu, nakuomba Mola wangu moyo ulio sawa. Na miongoni mwa dalili za moyo ulio sawa, dada zangu katika imani, kwanza kabisa ni umbo la moyo, ni umbo na mapambo yake ya kujiepusha na madhambi, uhalifu, uzushi, unafiki na vitendo vilivyoharamishwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Ankabut aya 69, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, na wanaofanya juhudi kwa ajili yetu sisi tutawaongoa kwenye njia zetu, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala yu pamoja na watu wema. Dada zangu katika iman, moyo huishi na kufa kama vile mwili unavyoishi na kufa. Mwili wenye moyo uliokufa, dada zangu katika iman, hauna thamani, bali ni dalili mbaya kwa mja, na moyo ule unateswa kwa ajili ya mja. Moyo uliosafi, dada zangu katika imani, ni ule moyo wa toba ambao umerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na moyo lazima uwe huru na uhifadhiwe kutokana na maadili ya kulaumiwa kwa kutoweka chuki kwa wengine ndani yake. Dada zangu katika imani, moyo unapaswa kadhalika kujua hali yake katika hii dunia, na ujue kwamba dunia hii ni kitu ambao kwamba ni maisha ambao kwamba itakwisha, na kwamba moyo ule uwe umeshikamana na akhera. Lengo la moyo mwema, dada zangu katika imani, linapaswa kuwa ni kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala, na maisha yake yote yawe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislam atakapoanza kuswali au kufanya ibada zake au amali zake za kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, moyo utapata furaha na faraja na utulivu. Moyo wenye afya nzuri kadhalika huhisi maumivu ikiwa utafanya dhambi na makosa, hata kama ni makosa madogo. Dada zangu katika imani, miongoni tu mwa yale yanayoweza kusaidia mioyo zetu kuwa safi na yenye afya, kwanza kabisa ni nini? Ni ikhlas, ambayo ni kutamani yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuipa mgongo dunia na mapambo yake. Pili ni kutosheka kwa mja kwa yale aliyoigawa Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa waja wake. Yani anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, kutosheka humfungulia mlango wa usalama. Kutosheka mtu, yani mja kutosheka humfungulia mlango wa usalama na kuufanya moyo wake kuwa mzuri na safi kutokana na uovu. Tatu ni kusoma na kutafakari Qur'an. Nne ni kukumbuka hisab na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tano ni dua. Muislamu anatakiwa kujisalimisha kwa ajili ya nafsi yake, yani ajiombee na kuombea ndugu zake Waislamu dua. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Hashr aya ya 10, baada audhu billahi minash shaitani rajim, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Na waliokuja baada yao wanasema, Mola wetu mlezi, tusamehe sisi na ndugu zetu waliotangulia kwa iman, wala usitie kinyongo katika nyoyo zetu kwa wale walioamini. Mola wetu, hakika wewe ni mpole na mwenye kurehemu. Na jambo la sita ni kuwa na mawazo mazuri na kufasiri maneno na hali kwa njia bora zaidi. Na jambo la saba ni kueneza amani. Jambo la nane ni kupendeza au kupenda mema kwa Waislamu. Na jambo la tisa ni kujiepusha na mambo machafu yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, Kutoka kwa hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yani amesema, yadkhulu ljanna aqwamin afidatuhum mithli afidati at-tayr. Yani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wataingia peponi ambao nyoyo zao ni kama nyoyo za ndege. Haya yamepokewa katika Sahih Muslim. Dada zangu katika imani, kinachokusudiwa na hadithi hii ni kuwa hao watakaoingia peponi nyoyo zao ni safi na timamu, zisizo na dhambi wala makosa. Nyoyo zao ni zenye shauku ya kutoa nasaha na ikhlas. Nyoyo zao ni zenye kufuatilia na kufanya mema. Nyoyo zao ni zile zilizoishi duniani kwa amani na kuwa na furaha na pepo huko akhera. Dada zangu katika imani, moyo wenye furaha na safi hupitia hatua tatu tofauti. Hatua ya kwanza ni kuwa huru na uovu, chuki na husda, huku mja akipenda mema kwa watu na kujiepusha na maovu. Kwa sifa hii imani ya mja inakuwa imekamilika. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Rawahu Bukhari wa Muslim. Yani hatoamini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake kile anachokipendelea katika nafsi yake. Dada zangu katika iman, hatua ya pili ambayo moyo uliosafi hupitia ni kugeuka kuelekea akhera na kujitenga na dunia, huku mja yani huku mja akiwa na utulivu na kile kilicho mikononi mwa watu. Mumin anapofikia hatua hii, Allah subhanahu wa ta'ala huifanya wasiwasi wake kuwa yani jambo moja ambalo ni la akhera, na huweka mali yake yani moyoni mwake na humruzuku yani mahali asipotarajia. Haya yamethibitishwa dada zangu katika imani katika hadithi ifuatayo: man kanat al-akhiratu hammahu jamaa Allahu shamlahu wa ja'ala ghinaahu fi qalbihi wa atathu dunya wa hiya raghimatun, sahahahu Albani. Yani yoyote anayeshughulika na akhira, Allah subhanahu wa ta'ala atakusanya mambo yake na ataweka mali yake yani moyoni mwake, na dunia hii itamfikia kwa kusitasita. Haya yamesahihishwa na Al-Albani. Na kisha inakuja hatua ya mwisho ambayo ni hatua ya tatu, ambayo ni hatua ya juu ya hatua mbili za mwanzo, ambapo moyo wa mu'min hujazwa na upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa mkubwa kuliko yani upendo wote. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Baqara aya 165, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na walioamini wana mapenzi makubwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, hayo yote yamethibitishwa katika hadith iliyopokewa kutoka kwa Zaid bin Thabit kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mambo matatu ambayo moyo wa Muislamu hautopata kinyongo juu yake. Kwanza kabisa ni ikhlas katika kutenda mema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pili ni kutoa nasaha za ikhlas kwa mwenye mamlaka, na tatu ni kushikamana na umma wa Waislamu, kwani dua yao inawazunguka kwa nyuma. Haya yamepokea na Imam Ahmad. Dada zangu katika imani, moyo ulio sawa ni wa thamani, kuupata ni faida, kuwa nayo ni wema, na kuwa nao ni kufaulu na kushinda dunia na akhera. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala azirekebishe nyoyo zetu kwa pamoja, azijaze utiifu kwa Mola wetu mlezi, atuongoze sote katika njia iliyonyooka na atutengenezee mambo yetu sote. Shukran jazila wa barakallahu fikum.